إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tunakwenda kutoa elimu kupitia kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic kilichoko jijini Mwanza. Kazembe Traditional Medicine Clinic, leo tutaongelea hijama. Hijama ni tiba, hijama ni kinga, hijama ni ponyo katika Mengandi 144 katika mifumo 12, sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetuhusia akituambia alaikum bilhijama, na kuhusieni kufanya hijama. Hijama ni katika lugha ya Kiarabu, lakini Kiswahili Waswahili wanasema kupiga chuku, Wasomali wanasema tobin, watu wa kanda ya Musoma wanasema kununa, watu wa kanda huu wanasema kurumika, kurumika, kurumika. Maana yake ni kutoa damu chafu katika mishipa. Watu wengi leo wamepata maradhi ya ajabu ajabu kwa sababu ya kutofanya tiba ya hijama. Maana ya hijama ni kutoa damu chafu katika mishipa, na hijama kitaalamu sisi tunasema ni service. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika safari ya Isra wal Miraji, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, hapa Jibrilu alayhi salam akapumzika akihofia hawezi kuingia katika arshi ya Allah katika mbingu ya saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mbingu ya saba na kupea zawadi ya swala 50. Kila akirejea akiambiwa hizo rejea kaombe upunguziwe mpaka zikabakia 50. Sasa wakati anarejea na makundi ya malaika wakimuhusia ya Rasulullah tiba. Malaika wanamwangalia ya Rasulullah, mtume wa Mungu, wanampenda, wanamthamini. Chenye thamani katika afya ya mwanadamu ni katika thamani katika mwili wa mwanadamu ni afya. Malaika wanamuhusia ya Rasulullah, tunakuhusia kuhusia umati wako kufanya hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuka, alivyofika Maka, yuamweleza Saidina Ali, nimehusiwa kufanya hijama, ni katika tiba bora, atakayefanya kwa mwaka mara tatu hana shida ya kumuona daktari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na magonjwa yote makubwa. Ndio maana sisi wataalamu tukasema hijama ni tiba, hijama ni kinga, hijama ni ponyo. Katika Mengandi 144 katika mifumo 12, Kazembe Traditional Medicine Clinic ni kituo tiba. Tuko katika jiji la Mwanza, maeneo ya wale wanaotoka mjini, utapanda gari za kwenda airport Ilemela, utashuka Ghana mkabala na Takwa High School, nyuma ya msikiti wa Takwa, utapata huduma hii ya tiba ya hijama kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic. Tunaye kijana wetu, daktari wetu, mtaalamu wetu Dr. Suleiman Simba. Huyu ni mtaalamu wa pointi za hijama katika Mengandi 144 katika mifumo 12. Namna gani kijana wetu anataka atupe somo la hijama. Vijana hawa tumeshawapa elimu kubwa na sasa wamekuwa na uwezo mkubwa wataalamu hawa kuielezea hijama na kuifanya. Uwanja ni wake Dr. Suleiman Bunsimba, faliyatafadhal mashkura. Watazamaji wetu kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic wanataka waone nini hijama, zawadi gani ya tiba ya mtume aliyopewa kutoka katika mbingu na malaika na Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, sambamba moja kwa moja kuelekea kwa Dr. Suleiman Simba ili kuangalia nini hijama. Salamu alaikum.
Naam, ndugu zangu wapenzi wa Al-Hidayah Channel, karibuni katika kipindi chetu pendwa cha tiba, na leo hii mko na ndugu yenu katika imani Dr. Suleiman Simba. Na katika leo nilichotaka kuwaletea au nilichopenda kuwaletea ndugu zangu ili tuwote tupate faida ni juu ya swala zima la tiba ya hijama. Hijama ni tiba ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba hii ameihusia na ameielezea kwa mapana yake katika safari ya Isra wal Miraj, pale alipo Mtume salama aliposema, sikupatapo kupita katika kundi lolote la malaika isipokuwa walinusia, e Muhammad, waambie umma wako au wahusie umma wako au walazimishe umma wako wafanye tiba ya hijama. Ndugu zangu, tiba hii ya hijama ni tiba ambayo iko karne na karne, iko miaka mingi sana katika ulimwengu huu. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba hii ndugu zangu, baada kuwa kahimizwa na malaika na yeye mwenyewe katika maisha yake, baada ya kurudi katika ile safari, akawa ni mwenye kuifanya sana hii tiba ya hijama. Ndugu zangu, leo hii wasoko Waislamu au watu walioendelea huko na wanaifanya hii tiba, wanaifanya sana hii tiba katika mahospitali, katika sehemu zao mbalimbali, lakini sisi jamii yetu kubwa leo tumekuwa tiba hii tumeisahau, ili hali kwamba wazee wetu zamani tiba hii walikuwa wanaifanya kwa uzuri sana. Wazee wetu zamani hii tiba walikuwa wanaifanya kwa kutumia pembe za mbuzi, pembe za ng'ombe na kwa kutumia glass kwa kuwasha na moto. Lakini kutokana na teknolojia ya tiba hii ndugu zangu, sasa hivi ime advance zaidi na inafanyika katika njia ambazo ni za kisasa, ambazo kwa baadaye pia tutaona tiba hii itakavyofanyika kivitendo. Hivi sasa tunaielezea kwa maneno au kwa theory, baadaye tutaingia katika practical kuielezea kivitendo. Lakini ndugu zangu, tiba hii hijama ni nini? Hijama ndugu zangu ni lugha ni ya Kiarabu ambayo Kiswahili chake tunaita kupiga chuku au kuumika. Na pia katika lugha ya Kiingereza tunaita blood cupping au cupping therapy. Ndugu zangu, haya yote ni majina ya hii tiba. Hii tiba ndugu zangu, kibiolojia inahusisha mfumo ambao unapatikana katika mwili wa mwanadamu unaoitwa lymphatic. Lymphatic system ni mfumo ambao katika mwili wa mwanadamu unahusisha utoaji taka mwilini. Na katika mwili wa mwanadamu kuna sehemu, kuna viungo hivi, kuna glandi hizi au kuna tezi hizi ambazo zinahusika katika utoaji sumu ambazo takriban tezi 360. Ndugu zangu, tezi hizi ni maalum kwa ajili ya utoaji sumu ambazo tiba hii ya hijama inazingatia zaidi maeneo hayo. Kama nilivyosema hapo awali, sasa hivi tunaielezea kivitendo, lakini baadaye tutaielezea hii tiba kivitendo ili kila mmoja apate kustafidi na kuweza kuielewa hii tiba inavyofanyika kivitendo. Hivyo basi, ndugu yangu unanitazama hivi sasa, tuingie moja kwa moja katika swala zima la tiba ya hijama ambayo kama nilivyosema awali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa faida zake nyingi sana. Lakini pia tiba hii kama nilivyosema awali inahusisha mfumo wa utoaji taka mwilini, na tiba hii ina faida nyingi sana. Leo hii tumeona watu wanakumbwa na tatizo la ganzi, ganzi mbalimbali katika viungo, ganzi katika vidole vya mikono, vidole vya miguu, ganzi leo zinasumbua watu nyuma ya mapaja, ganzi zinasumbua watu au maumivu katika magoti. Yote hizi ndugu zangu, hizi inatokana na zile sumu ambazo zipo katika miili yetu, aidha kwa kutumia madawa ya muda mrefu ya kemikali au kwa kutumia vyakula ambavyo vile vyakula ambavyo vina baadaye zitatuletea madhara. Kwa hivyo ile sumu kadri inavyozidi kujikusanya katika mwili inatengeneza zile sumu, na hizi sumu sasa ndo baadaye zinasababisha kitu tunaita kitaalamu blood viscosity. Blood viscosity ni damu inakuwa nzito kufanya mzunguko katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo basi inapelekea mtu huyu kupata ganzi na maumivu ya viungo katika sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, kwa wanamume ambao wanasumbuliwa na tatizo la ngiri, ngiri za aina zote, kuna umbilical hernia, femoral hernia, testicle hernia, ndugu zangu, kupitia tiba hii ya hijama pia tiba hii inaweza kutibu maradhi hayo yote ambayo tumeyazungumza hapa kwa upande wa mwanamume. Pia kwa wanamume ambao wenye matatizo ya sexual desire and impotence, matatizo ya kupungua au kukosa hamu ya tendo la ndoa pamoja na kuwahi kufika katika ile ibada ya tendo la ndoa. Mwanamume mwenye tatizo hili ndugu zangu, pia tiba hii inatibika, tatizo hili linatibika kwa tiba hii ya hijama. Pia kwa wanamume ambao wanasumbuliwa na tatizo la constipation, kukosa haja kubwa vizuri, pia wana tatizo la bawasiri. Kwa mtu ambaye ana tatizo la bawasiri, basi tiba hii ndugu zangu, tiba ya hijama inafanyika vizuri na mtu anaweza kupona kabisa maradhi yake. Ima tukija katika upande wa kina mama, wakina mama ambao wanasumbuliwa na matatizo ya dysmenorrhea. Dysmenorrhea kitaalamu au Kiswahili chake tunaita maumivu makali wakati wa hedhi. Mwanamke anaposumbuliwa na maumivu makali wakati wa hedhi, basi hijama hii ndugu zangu ina sehemu maalum au ina pointi maalum ambazo mwanamke akifanyiwa basi inakuwa ni sababu ya mwanamke huyu kupona maradhi yake, au inakuwa ni sababu mwanamke huyu kuingia katika mzunguko wake wa mwezi pasina kusikia maumivu ya aina yoyote. Pia kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, leo hii ndugu zangu, hii imekuwa ni tiba ambayo imekuwa ni janga la taifa. Wanamume wanakosa nguvu na wanawake pia wanakosa hamu ya tendo la ndoa kupitia tiba hii ya hijama ambayo ni tiba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba hii itakapofanyika vizuri, basi mwanamke inakuwa ni sababu ya kurekebisha mfumo wake wa hormones na kumsababisha mwanamke aweze kupata hamu ya tendo la ndoa na kuweza kupata furaha kabisa katika tendo lake la ndoa. Pia tiba hii ya hijama anapofanyiwa mwanamke yule ambaye hadharishi au mayai yake hayapevuki vizuri, bimaana upevushaji wake wa mayai uko chini, basi tiba hii ya hijama ziko sehemu nzuri na sehemu maalum kwa ajili mwanamke huyu akifanyiwa, inakuwa ni sababu ya mwanamke huyu kuweza mayai yake kuweza kupevuka pasina kuwa na mashaka yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, kama tulivyosema awali, tiba hii ina faida nyingi sana. Hapa najaribu kudokoa dokoa baadhi ya faida ambazo zinapatikana kwa kufanya tiba hii ya hijama. Pia tiba hii ya hijama kama unavyojua, sunna inajumuisha wanawake, watoto na wanaume kwa ujumla, bimaana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla tiba hii inawahusu. Kwa hivyo pia tiba hii ya hijama kwa mwana wakifanyiwa watoto wadogo ambao sasa mathalan kwa mtoto ambaye ana umri wa miaka 2 ambaye hawezi kabisa kutembea, lakini kwa umri wake ilimpasa atembee, lakini tiba hii ya hijama ikifanyika vizuri, mtoto huyu inakuwa ni sababu ya yeye miguu yake kuweza kupata nguvu na kuweza kutembea pasina kuwa na matatizo yoyote. Pia kwa watoto ambao wenye tatizo kujikojolea vitandani, leo hii ndugu zangu imekuwa ni mtihani sana. Watoto wanaweza kufikisha miaka 15, miaka 14, miaka 13, wa kiume na wa kike. Tatizo hili linakuwa lisugu kwa watoto wengi. Aidha wewe mzazi unaweza kawa umewafanyia tiba mbalimbali watoto wako, umewapatia dawa mbalimbali, lakini bado ile hali inaendelea kuwasumbua katika maisha yao. Suluhisho ndugu zangu pekee ni kufanya tiba ya hijama. Kwa hivyo tiba hii ya hijama ndugu zangu itakapofanyika katika sehemu zake maalum kwa huyu mtoto ambaye mwenye tatizo kujikojolea kitandani, inakuwa ni sababu ya kupona maradhi yake hayo ambayo inasababisha mtoto huyu kujikojolea kitandani. Pia kwa watoto ambao usikivu wao unakuwa ni hafifu, basi tiba hii ya hijama inatibu tatizo hilo. Kwa watoto ambao uelewa wao ni hafifu, mashuleni kule wanakuwa hawaelewi vizuri wanachofundishwa, hakikai katika kichwa chao, hawana kumbukumbu vizuri, basi tiba hii pia itawasaidia watoto hao ambao wenye matatizo kama hayo tuliyosema hapo awali. Pia ndugu zangu, kwa watu wazima pia turudi kwa wanawake na wanaume wenye matatizo ya kupata kipanda uso, maumivu ya kipanda uso. Mtu anapelekea anapata maumivu ya kipanda uso, maumivu ya kichwa kwa ujumla, mpaka inapelekea mtu huyu kutoona vizuri, kupata ukungu kwenye macho ambao unasababisha mtu huyu kutoona vizuri. Basi kwa tiba hii ya hijama pia inasaidia mtu kuweka katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Pia kwa watu wana michezo, maana tumeona tiba hii sio mpaka mtu awe anaumwa. Kwa mtu ambaye haumwi inakuwa ni sababu ya kuweza kufanya mfumo wake wa kinga uwe vizuri, uweze mfumo wake wa kinga uzidi kuwa active, kuweza kupambana na maradhi mbalimbali. Hivyo basi kwa mwanamichezo ambaye anasumbuliwa na tatizo la muscle stretching, muscle stretching ni misuli kuvuta au kukaza au kukakamaa. Kwa hivyo mtu atakapofanyiwa tiba hii ya hijama, na pointi zake ziko maalum kwa ajili ya tiba, kwa ajili ya matatizo kama haya kwa mtu ambaye mwana tatizo la muscle stretching. Pia kwa mtu anayesumbuliwa na wanamichezo wanaosumbuliwa na tatizo la hamstring. Hamstring maana yake ni maumivu ya nyama za mapaja au nyama za mapaja kuchanika. Ndugu zangu, tumefanya research na tumewafanyia watu wengi sana tiba hii ya hijama ambao wanasumbuliwa na matatizo haya ya misuli au nyama za paja kuuma au kuchanika. Hivyo basi ndugu zangu, naendelea kutaja faida hizi ndugu zangu ambazo kwa watu wengi leo wamekuwa hii tiba haijafahamika. Leo hii kumekuwa na wimbi la watu kupata matatizo ya ganzi, wingi la watu kupata matatizo la viungulia, wimbi la watu kupata matatizo ya viungo, watu kuumwa baadhi ya viungo katika miili yao. Kwa ndugu zangu, suluhisho leo tulolipata ni juu ya tiba ya hijama. Pia miongoni mwa faida zinazopatikana mwa tiba hii ya hijama, hata matatizo ya kunasibiwa na mashetani. Leo hii tumeona ishu za mashetani zimekuwa ni nyingi sana kupitia tiba hii ya hijama. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapofanyika tiba ya hijama, basi bimaana shetani ambaye kajificha katika mishipa kupitisha damu katika mwili wa mwanadamu, unapomfanyia hijama inakuwa ni sababu ya shetani muovu kutoka kabisa katika mwili wa mwanadamu. Hivyo basi ndugu zangu, ningependa kuendelea kutoa faida nyingi zaidi juu ya tiba ya hijama, lakini kama nilivyosema, mada yetu itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya theory Bimaana kwa maelezo ya awali, na pia tutaingia katika upande wa practical, bimaana itafanyika tiba ya hijama live, ili sasa kila mmoja aweze kupata, aweze kuona tiba hii ya hijama inavyofanyika kisheria na kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nawakaribisha wote inshallah tuingie katika zoezi zima la kufanya tiba ya hijama kivitendo, ili kila mmoja sasa aweze kupata kuelewa tiba hii inavyofanyika inshallah. Hivi sasa tunaingia katika zoezi la tiba ya hijama practically. Kama nilivyosema awali tu, baada ya kuelezea maelezo ya tiba ya hijama, umuhimu wake, faida zake, maradhi yanayotibu, hivi sasa tunaingia katika zoezi zima la kufanya hijama kwa njia ya vitendo. Hapa tunaye ndugu yetu ambaye tutamfanyia tiba ya hijama, ambaye huyu ni mgonjwa anayesumbuliwa na tatizo la kiuno kwa muda mrefu mpaka anashindwa kuinama na tatizo la pingili za uti wa mgongo. Leo tutaona namna gani hii tiba inavyofanyika kwa mtu mwenye tatizo kama hilo. Inshallah twende nasi pamoja. Kwa hiyo taratibu ya kwanza tunapaka mafuta kwa ajili ya kufanya ulaini wa ngozi. Ili hata tutakapokuja kuweka zile glasi zetu iweze kupatikana katika hali nzuri inshallah. Na process ya kwanza tunaanza kuweka glasi zetu katika sehemu husika. Na kama tunavyoona hapo, hii process ya kwanza ambayo tumeweka glasi kabla kuchanja tunaita dry cupping. Bimaana hapa tumefanya hijama kavu, ambayo hii sasa inatusaidia kwamba zile lymph gland zile tezi maalum za utoaji taka mwilini kwenda kuzifanya sasa zilete damu chafu mwilini, zilete damu chafu nje ya mishipa ya damu, ili hata utakapokuja kuchanja pale itoke tu ile damu chafu ambayo imejitengeneza nje ya mishipa ya damu. Kwa ndugu zangu, nachojaribu kuhisisitiza hapa ni kuhimiza tiba hii haihusiki na utoaji wa damu yako safi ambayo ipo katika mzunguko wako wa mwili. Tiba hii inahusisha utoaji sumu ambazo ni damu chafu ambazo zimekwisha maliza kufanya kazi yake katika mwili. Leo hii tunafahamu kabisa gari unaambiwa utembelee kilomita kadhaa alafu ubadilishe oili, bi maana kwamba ile oili iliyokuwa chafu kadri itakapoendelea kuwepo katika kile chombo itasababisha kile chombo kupata hitilafu mbalimbali. Vivyo hivyo ndugu zangu, unapokuwa damu yako safi imekwisha maliza kufanya kazi yake, bi maana inapokuwa imechafuka na itakapoendelea kukaa katika mwili itasababisha mchafuko wa damu, impurity blood. Na hii impurity blood ndio inasababisha baadaye kwa wengine kuwa na matatizo ya miwasho katika ngozi, matatizo ya viungo kuuma, kukakamaa, ndio na kama hivyo. Kwa hivyo hii tiba Tunapokuwa tunafanya hivi, tunakwenda kusafisha, bimaana tunakwenda kutoa ile damu chafu ambayo haitakikani kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo baada ya kuweka hizi glasi kwa hii process ya kwanza ambayo tunaita dry cupping, tunaingia katika zoezi la pili la sasa ni kuweza kuchanja zile sehemu, na katika uchanjaji tunatakiwa kuzingatia zaidi layer ya juu ya ngozi. Katika uchanjaji hautakiwi kukata, bali tunatakiwa kuchanja ngozi ya juu ili hata kwa mtu mwenye sukari utakapomfanyia tiba hii isiweze kuacha vidonda katika mwili wake. Kwa hivyo katika uchanjaji, na ndio maana tiba hii inatakiwa ifanywe kitaalam, kwa sababu unakapomchanja mtu pasina kuzingatia jambo hili itaweza kumletea kwa mtu ambaye hawezi kufanya hii tiba vizuri, inaweza kumletea madhara. Kwa hivyo katika uchanjaji utakuwa mtu zaidi azingatie namna ya kuchanja katika sehemu hizi husika. Na kama hapa mmeona vizuri, tunaona kabisa hata ile ngozi ya mgonjwa wetu hapa inakuwa imebadilika rangi, kuonyesha kwamba sehemu hii zile sumu zinakuwa zimesogea na kuwa tayari kwa ajili ya kutoka katika mwili wa ndugu yetu hapa. Kwa hivyo inshallah hivi sasa tunaanza kuchanja zile sehemu za juu ambazo na imani hapo mnaona hata uchanjaji wake unakuwa ni wa juu juu kidogo hapa, unakuwa sio kiwembe kile kinakuwa hakiingii sana, kwa hiyo inakuwa ni juu juu katika ngozi. Kwa hivyo sasa hapa kinachoanza kutoka ni ule uchafu ambao hautakikani kuwepo katika mwili. Glasi kubwa moja naomba. Glasi kubwa ile moja. Moja tu. Na wapenzi watazamaji, tunaendelea na zoezi letu la tiba ya hijama kwa njia ya vitendo. Kwa hivyo hivi sasa kama tunavyoona hapa, ndugu yetu tushachanja na tumeona huu uchafu unaoanza kutoka. Ndugu zangu, huu ni uchafu, hizi ni sumu ambazo hizi sumu kadri sasa zingeendelea kuwepo katika mwili wake zingemletea matatizo mbalimbali, maradhi ya kansa, maradhi ya mwili kuchoka, mwili kuuma. Kwa hiyo tunavotoa hii sumu ndugu zangu, hii ndo damu chafu, hii ndo sumu ambayo haitakikani kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Leo hii tunaona Sumu hizi zinapoendelea kuwepo katika mwili wa mwanadamu, ndo kama hivi mtu kuna tatizo la diski leo, dislocation, diski kuhama au diski kuyumba au spondylosis, diski kukandamizwa, yani mishipa kukandamizwa na hizo uchafu inasababisha mtu tatizo la mgongo kwa muda mrefu, au kama mtu asumbuliwa na mgongo kwa muda mrefu, maradhi ya kiuno. Na pia kwa ndugu zangu wanamume, pointi hizi tulizomfanyia ndugu yetu hapa, hizi tatu hizi kwa sasa wanamume ina siri kubwa sana. Hizi kwa mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la impotence, tatizo la kuwahi kufika kileleni, na pia kwa tatizo la nguvu za kiume, kwa tiba hii ikifanyika glasi hizi katika sehemu hii na pia sehemu ya mbele chini ya kitovu ambapo leo tutaionyesha, lakini kwa maelezo tutaeleza hayo. Kwa pointi hizi ni muhimu sana ndugu zangu kuzifanya kwa sasa na mume, pia inasaidia katika swala zima la kuweka mambo yetu yale ya nyumbani katika hali nzuri inshallah. Kwa hivyo kama tunavyoona uchafu unaendelea kutoka hapa. Kama tunavyoona hapa ndugu zangu, huu ni uchafu ambao hautakikani kuwepo katika mwili ndugu zangu. Hizi ni sumu, sumu za kwenye vyakula, sumu za kwenye madawa. Leo tumeona mtu katumia madawa kwa muda mrefu lakini bado haponi, bado maumivu makali katika mwili wake. Ndugu zangu, hizi ndio sumu ambazo sisi zinatuletea madhara katika miili yetu. Kwa tunapofanya tiba hii ya hijama ambayo ni tiba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa ni sababu ya kuweza kupona maradhi yetu. Kwa hivyo hivi sasa tunaanza kutoa hizi glasi na tunaona huu uchafu unapotoka hapa. Ni sumu kabisa. Ni sumu kabisa. Kama unavyoonekana hapo. Inakuwa ni sumu kiasi ambacho hata hii sumu ukiichukua ukaipeleka kwenda kuipima, itaonyesha maradhi yaliyokuwepo humu. Pia hata sehemu tulioichanja hapo, umeona sehemu ambayo damu inatoka, sehemu ambayo tuliochanja damu ilipotoka, umeona kabisa hakuna alama yoyote inaonekana pale. Ndio pale niliposema kwamba namna uchanjaji atakiwa ichanjwe tu juu juu ya ngozi, ili hata mtu mwenye sukari anafanyiwa tiba hii, kwa sababu mtu mwenye sukari leo anakuwa anapata matatizo ya ganzi katika mwili. Kwa unapokuwa unamfanyia tiba hii, inamrahisishia wewe kuweza kutoa zile sumu ambazo zinamletea ganzi katika mwili wake. Haya, tumeona hii ya katikati ya kiuno. Leo hii wanamume tunalalamika malazi ya viuno ya muda mrefu. Umeona kama mgonjwa wetu hapa, hii ya katikati jinsi ilivyokuwa imejaa. Kwa hapa inaonekana kiuno kimekuwa kimekataa kabisa, kiuno kinakuwa kimegoma, hata mtu kuinama na kuinuka inakuwa ni shida. Kwa hivyo tunaona huu uchafu unaotoka hapa jinsi unavyokuwa, na kama tunavyoona jinsi uchafu ulivyokuwa umeganda, unakuwa upo katika hali kama hii. Umeona? Kwa hii ndo damu chafu, hii ndo damu ambayo haitakikani kuwepo katika mwili wa mwanadamu, ambayo hii kadri inavyozidi kukaa katika mwili wa mwanadamu itamletea mtu maradhi ya kansa na maradhi mengine. Ndio, umeona? Naam, ndugu watazamaji, nafikiri hapa ndo mwisho wa zoezi letu, na kama tunavyoona katika mwili wa mgonjwa wetu hapa hakuna kinachoendelea kutoka. Hii ni kuonyesha kwamba ule uchafu uliokusudiwa husika katika mwili wake umeshamalizika wote, na ndugu yetu hapa yuko safi kabisa na mwili wake anaona ni mwepesi kabisa. Kwa kama tunavyoona kwa ukaribu hakuna kinachoendelea kutoka. Kwa hiyo wale ambao wana mashaka kwamba aidha tiba hii itawaletea madhara katika mwili wao au itawaletea upungufu wa damu katika mwili wao, ndugu zangu, niwasisitize au niwatoe hofu kwamba tiba hii haihusishi damu yako safi ambayo ipo katika mwili. Tiba hii inatoa zile sumu tu ambazo zipo katika mfumo wako wa mwili. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, waaza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Salum Bakari, ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Kwa sasa niko hapa Mwanza. Nimekuja katika kituo cha Dr. Kazembe. Nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno na mgongo. Lakini ilifikia kipindi nikiwa nimelala, nikiamka asubuhi nashindwa kuamka kitandani, na hata kama nikiamka basi katika kutembea nakuwa nimejikunja mpaka nitembee hatua kadhaa ndio naenda nanyoka. Lakini toka nilipofanyiwa hijama katika kituo hichi, basi najisikia vizuri kabisa, kiuno kiko chepesi na mgongo sasa hivi najisikia niko vizuri kabisa, tofauti nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri ndugu zangu mnasumbuliwa na maradhi ya mgongo na kiuno, jaribuni kufanya hijama. Hijama ni tiba nzuri ambayo inakufanya wewe kupata afya nzuri katika mwili wako, kwa sababu hijama sio mbaya sana, Kwa sababu hijama ni tiba nzuri ambayo inatoa damu chafu mwilini. Wala haisababishi kwamba eti damu yako ambayo inatembea mwilini ikawa imeathirika. Ni dawa tu, ni damu yako wewe ambayo ni chafu katika mwili inatoka na unajisikia vizuri. Na hata kama ukiona unafanyiwa hijama wakati unachanjwa ile chanjo, hausikii maumivu na wala haigusi ngozi ya ndani, ni ngozi ya juu. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri mje mfanye hijama, ni tiba nzuri.
Walillahi alhamdu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuangalia sambamba na kijana wetu Dr. Suleiman Simba alivyokuwa akizipanga zile glasi katika maeneo ya spinal cords na diski kushuka pointi za mgongo. Nafikiri watazamaji wetu sambamba tumeweza kujifunza. Tumeangalia ni namna gani kwanza, tabaka la kwanza, hijama ziko katika kategori mbili. Hijama ya kwanza alifanya hijama inaitwa jaf. Jaf ni kuzibana zile sehemu, kuzivuta ili zile gland ziweze kufunguka na kuweza kutoa clots, migando ya damu iliyoko nje ya mishipa ya damu. Na ndio maana Dr. Suleiman Simba alifanya kama tulivyoona picha zile, alifanya zile cupping jafu, akazikapandisha ile kuzifungua gland, na baada ya kumaliza alafu akachukua tena kitu chenye ncha kali akawa anadosoa, anagusa na anagusa. Alivyomaliza akazifunga tena zikavuta. Angalia namna gani ilivyokuwa damu chafu iliyotoka, damu alfasiq. Hiyo ndio damu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa zawadi mbinguni na malaika akiambiwa, ya Rasulallah, usikum umatuka bilhijama, tunakuhusia Mtume wa Allah kuwahusia umati wako kufanya hijama, bimaana ya kwamba ni kutoa damu chafu iliyoganda katika mishipa ya damu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa zawadi hii na malaika kwa sababu malaika wanatufahamu kwa nini tunafanya hijama. Watu wengi leo hawajui maana ya hijama. Hijama ndio service ya mwili wa mwanadamu. Kama Mjerumani, Mchina, Mjapani, Mkorea wanatengeneza magari, wanayaleta Tanzania, wanakupa utaratibu ili gari yako iwe sawasawa, ili gari yako iendelee kuwa bora, ili gari yako ichukue muda mrefu, lazima ufanye service ya gari yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika arshi ya Allah, mbingu za Allah, malaika wanamuona, wanampenda ya Rasulallah, wanampa zawadi ya service, wakimwambia atakayefanya service atakuwa ni mtu mwenye siha na afya. Mtume anapewa zawadi ya service kutufanya sisi tukawa na siha, kutufanya sisi tukawa na afya iliyokuwa njema. Watu wengi leo, mtu anaanguka, mtu anapigwa, anagonga, anajigonga, ana zile kapirale, mishipa midogo midogo huwa inapasuka, na inapopasuka, anapovimba akijichua, mara nyingi sana mishipa ile huwa inaunga. Inapounga, ile damu chafu iliyopasuka, mishipa ile kapirale ikatoka nje ya mishipa, mara nyingi sana ndiyo huwa inakuwa ni thrombosis. Mara nyingi inapoongezeka kwa namba, tumejaribu kuangalia magonjwa mengi ya milipuko kama vile uric acid, cholesterol, rheumatism, neuralgia, ususuavu wa mishipa ya fahamu. Haya tukijaribu kuyafanyia research ya kina, tunaweza tukaja kuyagundua ni sababu ya ongezeko la damu chafu nje ya mishipa ya damu. Na walhamdu kwamba tiba hii ya hijama inatibika kwa watu wa aina mbalimbali. Tunaweza tukaifanye kwa mama mjamzito ambaye anaanzia mwezi mmoja mpaka miezi 5, kuanzia miezi 6 mpaka 8 kuna baadhi ya pointi ambazo atafanyiwa. Lakini tunajaribu kuangalia watoto. Wako watoto wenye mtindio wa ubongo na wako watoto waliopata tatizo la rheumatism, maumivu ya viungo, shambulio la viungo, wakashindwa kutembea kwa wakati. Ziko pointi ambazo wanafanyiwa zisizopungua 3 mpaka 5. Tunaweza tukafanya kwa watu wenye matatizo ya maumivu ya kichwa, ima alipata ajali, mishipa midogo midogo ikavia, akawa ni mtu mwenye kupata maumivu makali ya kichwa, ziko pointi atafanyiwa kwa namba. Lakini bado vile vile hijama inaweza ikafanywa kwa watu wenye matatizo ya gout, maumivu ya miguu, misuli kushika, maumivu ya miguu kuwa inauma sana. Lakini bado vile vile hijama kama hijama inafanyika kwa watu wenye maumivu ya disk, ima disk iliyofinya, unapopiga ile glass huwa inaachia tap na kurudi katika hali ya kawaida. Ima diski iliyocheza, unapopiga ile glass huwa inarejea tap Ikawa kama kawaida, ima diski iliyofinya ikawa sehemu ya ile diski inataka kuanza kusagika. Unapofunga glasi ukaivuta ile jafu, huwa unaifanya ile inarudi kidogo, na inaporudi ukiipiga damawi ukatoa thrombosis, migando ya damu chafu, basi tayari unakuwa umemsaidia mtu huyu ambaye mwenye tatizo la disk akapata maumivu makali ya kiuno yasiyokuwa na utaratibu maalum, akapata maumivu makali ya mgongo, akapata maumivu makali ya mabega. Tiba kubwa sana ni hijama. Lakini hijama vile vile tukiangalia kwa watu wengi wenye mchafuko ya damu, magonjwa ya ngozi, allergy za mara kwa mara, tunaweza tukatibu kwa kufanya hijama. Lakini tukirejea hijama kwa watu wenye matatizo ya presha ya macho na kupungua uwezo wa nuru ya macho na kupoteza nuru ya macho, wanafanyiwa hijama kwa pointi za macho. Glasi moja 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 moja. Hizi ni glasi ambazo tukitoa thrombosis, migando ya damu chafu katika mishipa ya damu, imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kumfanya mtu mwenye presha ya macho, mtu mwenye matatizo ya macho kurejesha uhai wa macho na kufungua nuru ya macho. Kwa hiyo ndiyo sambamba na kuielezea tiba hii ya hijama. Kazembe Traditional Medicine Clinic ni tiba bora sana ambayo sisi tumekuwa tukielezea. Hii ni tiba haiangalii dini, ima Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watu wote wa zama hizi tulizokuwa nazo, wote wana uwezo mkubwa sana wa kufanyiwa tiba hii ya hijama. Wapenzi watazamaji, ni kituo chetu tiba ambacho ndicho kimetoa elimu hii na mafunzo haya, Kazembe Traditional Medicine Clinic, kutuko Mwanza, maeneo ya Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa utapokelewa, nyuma ya msikiti wa Takwa ni kliniki kubwa pana nzuri yenye maeneo mazuri yenye tabaka A na B. Side A ni huduma za hijama kwa kina baba, watafanyiwa na kina baba. Side B huduma za hijama kwa kina mama, watafanyiwa na kina mama wenzi wako. Ni tiba iko kisheria, ina adabu zote, ina taratibu zote, chini ya uongozi wake Alhaji Dr. Kazembe kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia nambari 0767 46 78 52. Kama tunavyomuona ndugu yetu baada ya kumaliza tiba ya hijama amepata fursa ya kuhojiwa, ameeleza kupata maumivu, bali swiha na afya. Alikuwa amekuja anaumwa mgongo, kainama, hawezi kutembea vizuri. Baada ya kufanyiwa hijama, mgongo umenyooka, maumivu yameondoka, amepata raha, amepata faraja kupitia Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Ndugu yenu Alhaji Dr. Muhammad Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic. Wasikilizaji wetu, assalamu alaikum. Karibuni vipindi vijavyo ili muendelee kupata faida ya maumbile ya mwanadamu na utendaji wake wa kazi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.